Shalom ndugu wapendwa katika Kristo. Leo namleta Riaan Sweeggleer, mwanzilishi wa kanisa la Shetani nchini Afrika Kusini. Sasa Riaan Sweeggleer ameamua kumtumikia Yesu Kristo na kuachana na kanisa hilo la Shetani. Gazeti la Independent la huko nchini Nigeria linaripoti ya kwamba tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka 2022 Riaan aliachana na kanisa hilo la Shetani, ambapo kwenye kanisa hilo alikuwa kama kuhani mkuu. Sweeggleer anasema alijiunga na kanisa la Shetani baada ya kukutana na changamoto za maisha, na anasema ya kwamba wengi wapo huko na wanadhani ya kwamba huko ni sehemu sahihi, kumbe Shetani amewadanganya. Sweeggleer anasema alipokuwa kwenye kanisa la SASC, yani kanisa hilo la Shetani, alikuwa amefumbwa macho, lakini baadaye aliweza kukutana na watu wa Kristo ambao walimuonyesha upendo namna gani binadamu anapaswa kuwa, na kupitia hao watu aliweza kumuona Yesu Kristo ndani yao, na ndio ikawa sababu ya kubadilika kwake. Sweeggleer aliongea hayo huku machozi yakimtoka. Sweeggleer anasema mara ya mwisho alikuwa amehojiwa kwenye kituo cha redio cha South Africa kinachoitwa Cape Talk Radio Station, lakini muda huo alihojiwa kama memba au mwanachama wa kanisa la Shetani. Ndio ilikuwa mara yake ya mwisho, ni hivi juzi juzi tu ndipo baadaye aliweza kukutana na Bwana Yesu kupitia matendo ya Wakristo hao waliomwonyeshea upendo uliomfanya baadaye akabadilika. Kupata mengi kuhusu Mr. Sweeggleer, basi ingia kwenye mtandao, search jina lake, ndipo utapata taarifa nyingi kuhusiana na kubadilika kwake. Hakika limetimia neno alilosema Bwana Yesu katika Yohana 13:35, hivyo watu wote watawatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi.